Bwana, soka la Tanzania linazidi kupata moto baada ya shauri la klabu ya Simba kuhusiana na uhalali wa uraia wa Damaro wa klabu ya Young Africans. Hatimaye shauri lao limetupiliwa mbali. Niko na Shabani Mpira Pesa kuyachakata yale yaliyojiri muda mchache uliopita. Kwema ndugu yangu.
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah, naam.
Bwana, umeona taarifa iliyotolewa na TFF kuhusiana na uraia wa Damaro?
Eh,
Ni shauri lenu limetupiliwa mbali, na wanasema taarifa baadaye itawajieni kwenye klabu ya Simba. Hapo ametoa tu taarifa mtandaoni, lakini bado taarifa rasmi kuwajieni nyie klabu ya Simba bado.
Nimeona, lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wangu na wale ambao walikuwa wanafuatilia hili zoezi. Mwanasheria wetu Hosea nadhani mpaka ameenda kufungua hili shauri, na maana walikuwa na hoja za msingi, lakini kesi sijaelewa imetupiliwa mbali kwa mazingira gani, kwa sababu kesi hii toka Simba amepeleka walolalamikiwa hawajawahi kufika katika eneo la tukio. Kwanza ni nidhamu mbovu, lakini la pili leo tunasikia kwamba limetupiliwa mbali. Sasa kama waliolalamikiwa hawajaenda kwenye eneo la tukio alafu swala limetupiliwa mbali, hapa kuna shida. Lakini mimi kwa upande fulani siwezi kushangaa wao kutupilia mbali hili zoezi. Kwangu mimi naona ni sawa, kwa sababu TFF hii kuna vitu vingi jamaa wanaenda watu wanalalamika pale, hawa jamaa zetu wanashinda, lakini wakienda kwenye sehemu zingine juu kesi tu, wanashinda ambao kesi TFF imeshindikana. Kwa hiyo swala la kutupilia mbali watu nadhani wametumia tu ule ushikaji tuseme, ila Simba kama wako serious na hili, nadhani kuna sehemu zingine za kwenda, na kama kunatakiwa kwenda kupeleka kasi, pesa inahitajika mashabiki wa Simba ili nchi iende kwenye utaratibu sahihi. Tuko tayari kuchangia ili tuende moja kwa moja kasi kule ndio tutakapotoka hukumu, kwa sababu hata swala la Bernard Morrison nadhani hapa Bernard Morrison alikuwa halali kwa nyuma mwiko, lakini baada ya kesi kwenda juu nadhani Simba walishinda ile kesi. Kwa hiyo mimi niliachie kwa viongozi wangu pamoja na mwanasheria wetu Hosea asikate tamaa. Kunapotakiwa haki lazima kutakuwa na vigingi. Leo tunaona vitu vya ovyo, makamati ya masaa 79 sijui 190, tunaona mavitu ya ovyo mengi yanafanyika. Kwa hiyo hata hili kama aliyeshtakiwa hajaenda na haijatoka kauli yoyote katika ile kamati, hapo leo anakuambia ametupilia mbali, hapa kuna utoto ambao umefanyika. Ila mimi nimpongeze mwanasheria asikate tamaa, kama kuna sehemu nyingine ya kwenda wakati rufaa waende.
Pengine kuna watu wamekaa wanajiuliza TFF wametumia vigezo gani kutupilia shauri la Simba, na kwa taarifa ambazo tulizonazo ni kwamba upande wa TFF wala Young Africans hawakuhudhuria.
Na ndio maana nakwambia uhuni tu, uhuni tu. Unajua kuna vitu vinafanyika kiuni katika hii nchi. Sasa kama vinafanyika kiuni, sisi hatutaki kufuatilia uhuni wao, sisi tunapata utaratibu. Si wametupilia mbali, kuna sehemu zingine tutaenda na tutapata sheria. Wachezaji wengi waliokuwa wanadai nyuma mwiko TFF hawajawahi kupata haki yao, lakini wakienda mbele, hata wale wa kigeni wamepata haki yao. Lakini pale TFF kuna vitu vingi sana ovyo. Mimi nadhani niseme hili ni tuachie wenyewe viongozi wa Simba, kwa sababu mpaka wameenda kulalamika, ina maana kuna namna ambayo wao wenyewe walikuwa wameiona. Lakini kitu cha kushangaza, kesi aliyeshtakiwa hajawahi kufika, hapo kesi imetupiliwa mbali mara tatu. Kwa hiyo hata kama kosa, hata kama kulikuwa kuna kitu unaona kiko sawa, aliyeshtakiwa hajaja. Lakini ukiangalia hili swala kitaratibu na kanuni walizojiwekea, sawa, wachezaji wa kigeni mwisho 12, Simba wanalalamika wale wana wachezaji 13, na hata hivyo vibali ambavyo walikwenda kuombeana huko si waje kama mtu si ndio ameshtakiwa na jinsi mchezaji yule amesema wa kwenu, kwa nini hawajaja kwenda kutoa hoja kwamba bwana si yule mchezaji Mtanzania vibali hivi, lakini hawajaja. Leo lile swala limeenda limetupiliwa mbali. Ni vitu vya ovyo kabisa, lakini kwa sababu si wa Tanzania tunajua, hatushangazi na hilo. Acha watupilie mbali, ila nimwambie mwanasheria wa klabu ya Simba, sisi tuna support alichokifanya. Nimeona huyo mtoto wao anakatakata viuno kama vile kipindi cha mkataba wa Kagoma. Alikata kiuno mkataba wa Kagoma, mwisho wa siku Kagoma yuko Simba. Alijiita Eliza, leo Mpanzu yuko Simba, na hili atafeli. Atabaki na kiuno tu, lakini hili nalo atafeli. Kama kwa Kagoma alikata kiuno akafeli. Kama kwa Elie Mpanzu alisema Elie Mpanzu asipocheza timu yao yeye aitwe Eliza, na vile vile kafeli, na hili atakata viuno atafeli vile vile.
Si msemaji wao mtoto Chopri. Chupri Chupri mtoto si umemwona anakata viuno? Kwa nini usitulie ukasema anakatakata viuno? Anapiga piga mahala katakata viuno.
Lakini toka ile sakata linaanza ni kama Simba walikuwa wanaonekana kama wanatuanga maji kwenye kinu.
Sisi hatufanyi comedy, sisi tunafanya vitu vya kweli. Wametupilia mbali, tunawaacha watu watupilie mbali, lakini tunachosema ni hivi, sheria itafuata mkondo wake na kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Na sasa nyinyi kama mashabiki mnalichukuliaje?
Leo tuna mechi ya Coast. Tukimaliza Coast inshallah, kuanzia kesho nitafute, nitakupa mustakabali wa mashabiki. Leo tunajua kabisa TFF wametoa hizi taarifa, karibia tunaenda kucheza mechi ya Coast, bado masaa 3 waweze kutuvuruga. Tuwaambie watuvurugi, tunaenda kucheza na Coast. Tukimaliza tutalizungumza hili, lakini nichukue nafasi hii vile vile tuseme kwamba TFF nao vile vile wanafanya vitu vya ovyo. Leo tuna mechi 4 zisipokuwa 5. Wametupangia Arusha mechi 2 mfululizo. Tunacheza tarehe 9, tunarudi Dar es Salaam, tunacheza na Dodoma Jiji tarehe 12, tunarudi Arusha kucheza na Fountain tarehe 15.
Wakati wenzenu wanalalamika raundi ya kwanza
Ratiba yao haikuwa hivi. Nitajie ratiba yao moja ilongatana na hii.
Walirudi Dodoma mara mbili.
Na nani?
Walicheza na ya mwisho walicheza na Mtibwa, nyingine walicheza sijui na timu gani.
Wameomba wao mechi kuwa Dodoma, wao na ndio waloomba. Umeelewa? Mechi ile ile mechi ilikuwa inaenda Mbeya na kwa siku zilizokuwepo zilikuwa sawa, lakini leo wameenda kuomba wao. Ameomba nani? Leo Simba wanaenda kucheza na TRA tarehe 9, wanarudi Dar es Salaam tarehe 10, tarehe 11, 12 wacheza na Dodoma, tarehe 15 wanarudi tena Arusha. Alafu anapanga ratiba hii, kakaa nyumbani kwake tu acheza na watoto wake madoli. Dede anacheza nao. Hajui kama watu wanatumia nguvu, hajui kama watu hata kusafiri kwenye ndege wanachoka. Waache hivyo vitu basi.
Nataka kusemaje?
Wapange ratiba kama wanatupangia Arusha mechi 2 mfululizo. Tuna mechi na TRA tarehe 9. Watuweke na mechi na Fountain tarehe 12 tuje kumalizia FA. Kwa sababu usafiri wa masaa kutoka hapa mpaka Arusha zaidi ya kilomita 600 na something. Hata kama kwa ndege, lakini masaa ni machache. Kwa nini wasitupange mechi ya Dodoma Jiji ikachezwa tarehe 15 FA, tukaenda kumaliza Arusha, timu ikabaki kule? Wanatupeleka wanaturudisha, ratiba ya ovyo, wana vitu vya ovyo, ratiba yetu imekaa ovyo. Lakini tuwaambie sisi tunacheza. Kama wamepanga kampeni kwa mipango yao, hizi kampeni zitakuja kuisha tu, mimi nakwambia, kwa sababu haitaki kutupilia mbali. Huwezi kutupilia mbali kesi ya mtu alioshtakiwa hajaja hata siku moja na hujachukua action yoyote. Tungesikia action kwamba kuna watu wameenda kushtakiwa hawajaja kwenye hii kesi kutokana na 1 2 3, kuna nidhamu, kuna hatua zitachukuliwa, kuna kitu iko kama mmekisikia.
Si ni Mtanzania, kwani Simba walikuwa wanataka nini?
Hatukatai Utanzania wake, tunataka tuelezwe utaratibu uliotumika ni upi. Wewe unajua utaratibu uliotumika Damaro kwa Mtanzania? Christian Bella ana miaka zaidi ya 20 kwenye nchi hii, uraia kapata hata miezi 6 bado. Kwa hiyo Damaro kwa sababu kapitia ile nyuma mwiko au
Kapewa, si alipewa uraia wakati yuko Singida.
Kapewa lini huo uraia?
Alipewa.
Sheria hiyo imekuja lini? Uraia huo kapewa lini? Waache hivyo vitu bwana. Mimi niseme Simba hatuna shida ya pointi za mezani. Tunachohitaji sheria tulizokubaliana na kanuni zifuate utaratibu. Wala hatuna haja hizo pointi. Hatujawahi kuchukua ubingwa sisi kwa kupewa pointi za bure. Wao na ndio yule Malinzi yule ambaye baadaye kawa mjela jela. Alitunyang'anya pointi la Kagera ili yeye awe bingwa. Mwisho wa siku akaishia jela. Lakini sisi tunachukua pointi kwenye dakika 90. Ila tunataka utaratibu ufuatwe. Na hili hatutoliacha hivi. Mwanasheria Hosea, kasi kama kunatakiwa dola kadhaa tuko tayari kuchanga.
Maana nataka muende CAF.
Si nataka ujue kasi unaenda kwa mzigo. Kama atuambie mwanasheria Hosea aulizie kwenye tovuti ya kasi kiasi gani gharama za hiyo kesi kasi, tutachanga mashabiki ili haki itendeke. Alafu tuone watu watakata kiuno kama kwa Kagoma akaja kwetu, watu watajiita Eliza afu Elie Mpanzu kwa Simba. Maana ndio kazi yao, watoto wanapenda viuno, kila tukio wao viuno. Wao miuno tu. Kila tukio miuno tu. Leo nimeona dogo naye baada ya ile kutupiliwa mbali, dogo miuno tu. Mashaallah, mtoto miuno.
Matukio haya yanaharibu taswira ya ligi kuu.
Yanaharibu mpira wa Tanzania, ushaharibika sana. Juzi Ally Mayai Tembele kazungumza kuhusu Diarra. Diarra kafanya makosa, Ally Mayai kacheza mpira kwenye klabu yao, kacheza mpira kwenye nchi hii kwa mafanikio. Kiongozi wa mpira kawaambia alichofanya Diarra kakosea, lakini watu wamepewa hili na hela wamemchangia. Wewe unawaelewa hao? Hapo kuna mzee anasema eti hili mali salamu. Huyo mzee anaonekana kwenye familia yake ukimtukana anaweza akawa anacheka cheka kama chizi kaona jana mabovu. Wewe unapoa mdola wakati unasema hiyo salamu.
Lakini si alisema kwamba hajui kule Mali ni salama ama ni, lakini kwa Tanzania
Sasa kwani hapa mali? Hapa mali?
raia ni
Sheria ya mali haitumiki Tanzania. Sikiliza mwandishi. Nyinyi ndio waandishi katika ule mdole leo mwahusu hapo mmenyamaza. Kwani ule mdole sio mmeonyeshwa nini kule Dodoma? Na mmenyamaza. Sheria za mali sio sheria za Tanzania. Tanzania wana sheria zao. Diarra alichokifanya amekosea na anadhihaki ligi ya Tanzania. Alafu watu wameenda kumchangia hela. Vitu vya ovyo. Dada, tufunge kipindi. Twende Meja Isamuhyo tukasapoti Simba Sports Club. Baada ya mechi ya leo nitafute tutazungumza zaidi, lakini sasa hivi tuna kazi dhidi ya Coastal Union.
Kwani kazi ni ngumu sana dhidi ya Coastal Union.
Mechi zote kwa Simba ni ngumu kwa sababu hatuna mipango nje ya uwanja.
Wanasema ni ndugu.
Hatuna udugu kwenye dakika 90. Sisi tunacheza mpira, ndio maana hatuna huyu sijui ndugu yetu tukamsaidia hili. Sisi tunacheza mpira. Twende uwanja wa Meja Isamuhyo tukawaangalie vijana wanavyotiririka. Tunajiandaa mechi dhidi ya Lamba Azam Complex, na tuwaambie ratiba wanatupangia ni ngumu, ila tutachukua pointi zote inshallah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.